Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, hapa ni eneo ambako utafanyika leo tukio kubwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Albert Chalamila ameandaa siku maalum ya elimu ya mkoa wa Mbeya, na siku hii ya siku ya leo anakutana na wadau mbalimbali wa elimu, na kubwa zaidi atatoa tuzo kwa walimu, shule pamoja na wadau waliofanya vizuri katika mchango wa elimu ama kufanikisha elimu katika mkoa wa Mbeya kufanya vizuri.
Na mkuu wa mkoa wa Mbeya ndio anaingia muda huu katika kikao hiki kinachowahusisha walimu. Anasalimiana na baadhi ya wageni hapa, amesalimiana na wakuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ya Chunya, mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuanza kikao hiki maalum ambacho kitawahusisha walimu wa mkoa wa Mbeya.
Na hapa ni mkuu wa mkoa wa Mbeya anaingia katika ukumbi huu wa Tugimbe tayari kwa siku hii kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya elimu.
Na hapa ni mkuu wa wilaya ya Mbeya William Paul Ntinika akitoa salamu zake kwa njia ya ushairi. Yote ni katika kuadhimisha siku hii muhimu kabisa katika elimu mkoa wa Mbeya.
Siku elimu mkoa Mbeya yetu yapendeza, kazi kubwa mnafanya walimu wote wa Mbeya. Kufundisha kazi kubwa hakuna asiyejua. Hongera sana walimu, Mbeya yetu yapendeza.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amepata fursa pia ya kualika mkuu wa wilaya ya Chunya Mhandisi Mary Prisca Mahundi, mkuu wa wilaya ya Kyela Claudia Kita na mkuu wa wilaya ya Rungwe Julius Chalia kwa ajili ya kutoa salamu zao.
Hili ni jambo la kujivunia, ni jambo la kupongezana. Na mimi nakupongeza sana mkuu wetu wa mkoa kwa kuliona hili. Hiki kinachoendelea ndani humu kitaongeza morali ya kazi. Ninaamini msimu ujao tutaongea mema zaidi ambayo tumeyafanya.
Mimi ni mwalimu, kwa hiyo tunapofika mahali tunapandisha viwango vya elimu katika mkoa wetu, mimi nafurahi sana pamoja na walimu wenzangu wote.
Nakumbuka tulipokutana kama wadau wa elimu wakati ule tukiwa wa 22, tuliwekeana mikakati na tukaenda kutekeleza, kila mtu kwa nafasi yake. Binafsi nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuwashukuru watu wote ambao walishiriki katika kuhakikisha kwamba mkoa wa Mbeya unatoka kule mwisho unakuja huku mwanzo.
Paulina Ndigeza ndiye afisa elimu wa mkoa wa Mbeya.
Mkoa wa Mbeya ina jumla ya wanafunzi 403,022, wasichana wakiwa ni 284,000 na wavulana 202,938, ndio wanafanya jumla ya wanafunzi wote wa shule za msingi ndani ya mkoa wa Mbeya kuwa 403,022. Kwa upande wa sekondari, idadi ya wanafunzi tunao jumla 114,450, wasichana wakiwa ni 55,394 na wavulana 59 na 56. Mitihani ya kidato cha pili. Ndugu mgeni rasmi, ufaulu umepanda kutoka asilimia 89 ya mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 95 ya mwaka 2018. Lakini mkoa umepanda kutoka nafasi ya 20 mwaka 2015 hadi kufikia nafasi ya 4 kitaifa mwaka 2018 kati ya mikoa 31 ya Tanzania bara na visiwani. Naomba tujipongeze. Kukamata nafasi ya 4 kitaifa, tumefanya kazi. Kwa matokeo ya kidato cha 4, ufaulu umepanda kutoka asilimia 52.3 kwa mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 85.5 kwa mwaka 2018 na kuufanya mkoa upande kutoka nafasi ya 18 kwa mwaka 2015 hadi kufikia nafasi ya pili kitaifa kwa mwaka 2018.
Na Huu ni usia wa walimu na wanafunzi kutoka kwa Katibu Tawala Mkoa wa Mbeya Bi Mariam Mtunguja, ilhali mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila akichagiza hamasa ya walimu kujituma katika taaluma.
Niwaombe kwamba tusije tukabweteka na ushindi huu, kwa sababu wenzetu huko nyuma sasa hawatembei isipokuwa wanakimbia. Kwa hiyo muunganiko wetu, wanafunzi wetu, walimu wetu, wataalamu wetu wa elimu na viongozi tunaosimamia watu wa elimu, tuungane kwa pamoja ili gurudumu hili la elimu tulisogeze mbele.
Zamani sekta ya mwalimu, sekta ya ualimu, sekta ya polisi ilikuwa ni sekta inayozoazoa watu. Aliyepata division 4 mpaka ya mwisho ndio alikuwa anakuwa mwalimu au anakuwa polisi. Kiasi kwamba polisi aliyepata division 0 au division 4 ya mwisho hatumzuie vipi aache rushwa, hawezi kuacha, kwa sababu hata cheo alichonacho ni kuda za Mwenyezi Mungu tu.
Mtazamaji wa Mbeya Yetu Online TV, kama ambavyo tulikuambia toka awali kwamba leo hii ni siku ya elimu kwa mkoa wa Mbeya, na mkuu wa mkoa wa Mbeya ndio aliyeandaa siku hii, na pembeni yangu tuko na wanafunzi ambao wameshinda tuzo mbalimbali kwa siku hii ya leo. Ni tuzo ambazo zinajumuisha sekta ya elimu. Tukianza na mmojawapo ambaye ni kijana wa kiume, atazungumza amepata tuzo gani na sifa zipi ambazo zimemfanya akafanikiwa kupata hii tuzo.
Majina naitwa Noeli Emmanuel Shipela. Nilikuwa nasoma shule ya sekondari Pankumbi. Nimepata tuzo ya kuwa mwanafunzi wa pili kimkoa kwa shule za serikali. Tu ni juhudi za mwanafunzi mwenyewe, yani mimi juhudi zangu mwenyewe, lakini pia kujituma, lakini pia walimu pia wana mchango mkubwa sana katika masomo yetu, lakini pia juhudi zangu ndizo zilizonifanya kwamba nikawa nafasi ya pili kimkoa.
Naitwa Rachel Robert Kagali, nimemaliza Mbeya Sekondari kidato cha 4 mwaka 2018.
Sasa hivi uko wapi?
Sasa hivi nipo nyumbani nasubiria posti zitoke huku nikiendelea na kusoma tuition.
Mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi atambue kwamba umepata tuzo ya aina gani?
Humo ndani nimepata tuzo ya pesa. Ni kwa kuwa msichana, yani wa pili katika sehemu ya wasichana katika shule za serikali.
Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Tugulile Mlimba, natokea shule ya sekondari St. Francis, nimemaliza mwaka 2018 kidato cha 4.
Kwa unasubiria post da form 5. Tuambie siri hasa ya wewe kufanya vizuri ni nini?
Siri hasa ya mimi hapa kufanya vizuri, kwanza kabisa ni kumshirikisha Mungu kwenye kila kitu ambacho nakuwa nakifanya, kuendelea kuwasumbua walimu na maswali, kushirikiana pamoja na wanafunzi wengine, kuto kuwaangalia wale watu ambao hawawezi kwamba hawawezi, kujaribu kuwaambia kwamba wanaweza, kwa sababu kwa kupitia kuwafundisha wengine na wewe pia unapata kitu. Wito wangu kwa serikali ni kwamba kuwaangalia sana wale watu ambao wanafanya vizuri waweze kuendelea kubaki hapa Tanzania, kwa sababu bado tunahitaji wataalamu hapa Tanzania, sio kwenda kuongeza nguvu huko nje.
Pia tuko na mwanafunzi wa kwanza kitaifa katika somo la TEHAMA ambaye huyu ametoka mkoani Mbeya na ataenda kutuwakilisha huko Ethiopia. Ni mwanadada au ni binti kama ambavyo unamuona, na tuzungumze naye siri ambayo imempelekea kupata tuzo hiyo. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Vanessa Lusungu Mande, natokea shule ya sekondari Lioto, kidato cha tatu.
Wewe ni mshindi na ni mmoja kati ya wawakilishi ambao wanaenda Ethiopia kwa somo la TEHAMA, na umesema humo ndani kwamba hakukuwa na mwalimu wa TEHAMA. Siri ni nini ambayo imekufanya ukafanya vizuri katika TEHAMA?
Siri mojawapo ni kwamba mimi mwenyewe nyumbani nina laptop ambayo nafanyiaga mazoezi, na kingine ni kwamba pale kwa kuwa mimi ni mwanafunzi wa hostel, pale hostel ninapokaa huwa kuna nasaidiaga kuingiza document za fedha kwenye kompyuta. Kwa hiyo huo ndio uzoefu niliokuwa nao kupitia hiyo. Siri ya mafanikio iliyopo, cha kwanza kabisa ni nidhamu. Ukizingatia nidhamu, unaweza ukafanya mambo mengi makubwa yani ambayo watu wataweza kukushangaa. Kingine ni kujituma mwenyewe, yani unajituma ni kimoyo mmoja na yani unasema kwamba mimi yani nahitaji kufanya kitu fulani.
Unaitwa nani mwalimu?
Mimi naitwa Mwalimu Zawadi Thomas Komba, ni mwalimu wa shule ya sekondari Lioto ambako mwanafunzi Vanessa Lusungu Mande anatokea, lakini pia ni mwalimu mlezi wa hosteli ambapo mwanafunzi Vanessa Mande anatokea.
Amesema kwamba somo la TEHAMA hakukuwa na mwalimu, lakini ndiye aliyefanya vizuri na anawakilisha mkoa wa Mbeya. Nini ambacho kimemfanya akafanya vizuri?
Ninaweza nikasema kwamba spirit alionayo mwanafunzi yule Ni mdadisi. Pamoja na kwamba alikuwa na laptop nyumbani, lakini alipofika shuleni na hasa hosteli anakuwa ni mdadisi, anakuja kufuata mwalimu, naomba nikusaidie kazi unayoingiza kwenye kompyuta. Kwa hiyo ukishamwelekeza fanya hivi, anaifanya na kwa kiasi kikubwa, lakini baada ya pale lazima atarudi kuja kukuuliza nimekosea wapi mwalimu.
Mimi naona siku hii ya leo, siku ya elimu katika mkoa wetu wa Mbeya ni siku muhimu sana. Kwanza inatoa hamasa kwa wanafunzi, kwa wazazi, kwa walimu, lakini kwa wadau wote wa elimu. Lakini kwa jinsi ambavyo mkoa wa Mbeya ulikuwa umejipanga kwa mwaka uliopita baada ya kuainisha changamoto zilizokuwepo, maana ulikuwa mkoa wa 22 kitaifa. Tuliainisha changamoto na tumezifanyia kazi.
Majina yanaitwa Maryprisca Mahundi, ni mkuu wa wilaya ya Chunya. Siku ya leo ni siku muhimu sana kwa mkoa wa Mbeya kwa sababu Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ameona kuna thamani ya kukutanisha wadau wote wa elimu katika mkoa wa Mbeya na kuweza kupeana mirejesho kwa namna ambavyo idara ya elimu imefanya vizuri katika matokeo ya darasa la 7 na kidato cha 4. Kwa hiyo tumekutana hapa watu wa kada mbalimbali, walimu, wafanyakazi wa idara ya elimu, wadau wa elimu, wote tumekutana kwa pamoja, tumeweza kupeana mirejesho, tumefahamu nani kafanya nini kwa kiwango gani.
Tunazungumzia tuzo hizi za elimu za kwa siku ya leo ambazo zimefanyika hapa Tugimbe. Nini ambacho kilikupelekea zaidi ofisi yako kuandaa tuzo hii?
Jambo la kwanza tunazungumzia masuala yote wanafunzi wanapofaulu na watumishi wanapofanya kazi kwa udi na uvumba, huwa kuna motivation. Jambo la kwanza lazima awe motivated yeye mwenyewe ndani ya moyo wake, lakini mbili, kuna motivations za kimazingira. Mazingira ni mazingira ya nje ambayo kama hivi tulivyofanya sisi, tunampa motivation ya nje inayokwenda kuwa motivation ya ndani. Kwa hiyo kunakuwa na intrinsic na extrinsic motivation. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwahamasisha kwamba na kuthamini kazi walizozifanya, kwamba ni kazi za juu sana, kwa sababu kulipwa mshahara na kuwa walimu is not guaranteed kwamba lazima wanafunzi wafaulu sana. Kwa sisi tumekuwa wanafunzi, tumekuwa nafasi ya pili kitaifa kwenye matokeo ya form 4, jambo ambalo tumeamua tuwashukuru sana. Na hili limewezekana kwa umoja wetu. Sisi wakuu wa wilaya wote wa wilaya zote tano, wakurugenzi wote, wenye viti wa halmashauri wote, pamoja na wananchi na wadau wengine wote wakiwemo walimu wenyewe.
Mtazamaji wa MbeyaYetu Online TV, hivi ndivyo ambavyo tumehitimisha siku ya elimu kwa siku hii ya leo. Nikushukuru sana kwa kuweza kuitazama Mbeya Yetu Online TV. Kwa niaba ya crew nzima ya Mbeya Yetu Online TV, mwongozaji ni Rashid Mkwinda, mpiga picha ni Joseph Moisango na mimi ni Praxeda Mbulu. Tukutakie siku njema.